Alikuwa mcha Mungu. Kila siku alikuwa karibu ya mfalme kama mshauri, na alikuwa akimwambia mfalme kila wakati, kila saa na dakika ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Mfalme alikuwa ni mpagani, lakini mtumishi wake alikuwa mcha Mungu, na kila siku alikuwa anamwambia mfalme ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Sema Mungu ni mwaminifu.
Mungu ni mwaminifu.
Sijasikia. Sema Mungu ni mwaminifu.
Mungu ni mwaminifu.
Basi huyu mfalme alikuwa anapenda sana kula mawindo, na ilifika siku mfalme alijielekeza mahali kwa ajili ya kwenda kuwinda akiwa na huyo mtumishi wake. Walienda katika kuwinda, na walipokuwa katika mawindo, mnyama mmoja mkali kabisa akamwangukia mfalme, akamrarua mfalme, akamtia jeraha na akamkata kidole kimoja miongoni mwa vidole vyake. Bwana Yesu atusaidie sana. Basi yule mfanyakazi akaona ya kwamba mfalme amevamiwa, akafanya kila awezacho kumwokoa mfalme. Mungu akampa nguvu, akaua yule mnyama, lakini tayari mfalme ameshatoweka kidole. Alipomwokoa mfalme, akamwambia mfalme hivi, Mungu ni mwaminifu kila wakati. Mfalme akakasirika sana. Ikiwa Mungu ni mwaminifu, aidha Mungu ni mwema kila wakati, kwa nini mnyama aniangukie kunitia jeraha na kunikata kidole? Kwa hiyo kauli yako ya kusema ya kwamba Mungu ni mwaminifu ni ya uongo. Mfalme akapatwa na hasira sana, hasira zikampanda mfalme, akaamuru yule mfanyakazi atupwe gerezani. Bwana Yesu atusaidie. Kwa amri ya kifalme, yule mfanyakazi akapelekwa gerezani akafungwa. Lakini siku alipopelekwa gerezani pia akamwambia mfalme ya kwamba Mungu ni mwema kila wakati. Sema amen.
Amen.
Mtu anapelekwa gerezani lakini anaendelea kusema ya kwamba Mungu ni mwema kila wakati. Akafungwa. Mfalme akabaki ikuluni. Siku nyingine tena kama kawaida yake akatamani tena kwenda kutafuta mawindo. Akaenda peke yake. Alipokuwa akienda njiani, majambazi wakamwangukia mfalme, wakamshika. Wale majambazi walikuwa na tenda ambayo walikuwa wamepewa ya kwamba tunahitaji kafara ili mambo yetu yaendelee vizuri. Kafara tunayoitaka ni ya mtu mkubwa mwenye cheo kikubwa. Sasa walipompata mfalme hawakufanya kosa, wakamwangukia mfalme, wakampeleka mbariga mbariga. Wakafika mahali ambapo tenda yao ilikuwa imetolewa ya kwamba tumemleta mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale watu wakafurahi sana, pesa zikahesabika. Lakini walipompeleka mfalme kwa ajili ya kumfanya kuwa dhabihu, wakati kugundua ya kwamba mfalme hana kidole kimoja, na dhabihu lazima itolewe ya kitu ambacho kimekamilika. Wakamwacha mfalme, nenda zako, haufai kuwa dhabihu kwa sababu tayari kuna ulemavu katika mwili wako. Bwana Yesu atukuzwe sana. Yule mfalme aliporudi nyumbani kwake, na yeye akasema kwamba Mungu ni mwema kwangu. Amen.
Amen.
Sema Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Akakumbuka wema ambao Mungu amenitendea.
Kama ningekuwa na vidole vyote ambavyo vimeenea leo ningekufa. Nimepona kwa sababu kidole kimoja kimekatika. Akaita maaskari akawaamuru ya kwamba nendeni gerezani mkafungue yule mfanyakazi ambaye nilimfungisha. Wakaenda gerezani wakamkuta yule mfanyakazi amefungwa, akamwambia mfalme amesema leo ufunguliwe, uko huru. Alipofika kwa mfalme, mfalme akamuita rafiki, akasema, rafiki mwema, kama Mungu asingekuwa mwema na mwaminifu kwangu leo ningekufa. Akamwambia aliyojiri. Yule rafiki yake akasema ya kwamba nakwambia kila siku Mungu ni mwaminifu. Mfalme tena akamuuliza, sasa ikiwa Mungu ni mwaminifu, kwa nini Mungu aliniruhusu nikufunge asikutetee? Yule mfanyakazi akasema ya kwamba kama usingenifunga ningekusindikiza tena. Na kwa sababu tenda ilikuwa kutafuta mtu aliye mzima, mimi sina ulemavu, wangenichukua mimi kuwa kafara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu aliazimu ya kwamba mimi nifungwe ili wewe uliye na kasoro upatikane na uokolewe katika kasoro yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kila wakati Mungu ni mwaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ni mwema kila wakati na dakika. Tusome Yoeli sura ya 2 mstari wa 25 kwa 27. Yoeli 2:25 kwa 27, neno la Mungu linasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndiye Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Amina. Bwana Yesu atukuzwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, mara nyingi tunalalamika juu ya maisha yetu. Tunapokumbana na changamoto za maisha, pale zinapotokea, tunashindwa kusahau kwamba kila kitu hutokea kwa kusudi. Tunashindwa kutambua na kuelewa ya kwamba kila jambo linalotokea chini ya jua lina kusudi lake. Mungu ni mwema, ni mkamilifu kila siku, kila wakati na kila dakika. Rafiki yangu mpendwa, mtazamo mzuri ni kuamua kuwa karibu na Mungu siku zote za maisha yako, katika kila hali, katika kila matukio, tujue ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapotazama maisha yetu, kazi zetu za mikono, shughuli ambazo tunakwenda kuzifanya, kila aliye na akili na fahamu nzuri anajua ya kwamba Mungu ni mwema kila wakati na kila dakika. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vitu unavyo wengine hawana, na kuna vitu ambavyo wengine wanavyo wewe hauna. Yawezekana wewe uko maskini, lakini tajiri anakosa amani. Yawezekana wewe uko tajiri, lakini unakosa amani. Maisha ndivyo yalivyo. Wamoja wana vyakula vingi, na wengine hawana. Wamoja wako hai na wengine wanakufa. Lakini kila kazi ya Mungu haina makosa. Jina la Bwana libarikiwe. Mfalme alisikitika sana kusikia mfanyakazi wake anamwambia kwamba Mungu ni mwema wakati wote. Wakati Mungu ambaye anasifika kuwa mwema wakati wote ameruhusu mabaya yampate. Akapatwa na hasira, akaamuru yule aliyekuwa akisifia Mungu kuwa ni mwema ya kwamba afungwe. Lakini pamoja na kufungwa, Mungu aliendelea kuwa mwema. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya matukio, mwisho wa matukio yote akaja kugundua ya kwamba oh, kumbe mzunguko wote huu ambao nimeupitia wa shida, wa taabu na mateso, Mungu alitaka kudhihirisha wema wake kwangu. Bwana atukuzwe sana. Andiko letu linasema ya kwamba miaka yote iliyoliwa na nzige, parare, tunutu na madumadu, Mungu atarudisha. Sema amen. Parare, madumadu, nzige na tunutu ni nini? Haya ni mapepo ambayo yanashambulia maisha yetu kila siku. Yawezekana uko katika majaribu makali kabisa, ujue ni parare, madumadu, tunutu na nzige wanashambulia maisha yako. Lakini pamoja na mashambulizi yote haya, Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwema kila wakati na kila dakika. Jina la Bwana libarikiwe. Andiko linasema ya kwamba miaka yenu yote iliyoliwa na nzige nitarudisha. Kuna watu hapa kule tulikotoka, tuanzie Kongo, tulikuwa watu wa kutupwa kabisa, maisha ya kudharauliwa kabisa. Vita vikaja tukakimbia. Tulipokuwa katika kambi ya ukimbizi, si tunajua maisha ya mkimbizi ni mtu wa kudharauliwa sana, ndo tukadharauliwa haswa, afadhali tulivyokuwa Kongo. Ukisikia habari za Nyarugusu kwa leo unaweza kutoa machozi. Na walio Kongo wanawalaumu, kwa nini mnaendelea kukaa katika maisha hayo? Maisha ya kudharauliwa. Lakini pamoja na kudharauliwa kuna kusudi la Mungu ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Tukatoka katika maisha ya kudharauliwa, Mungu akatuleta hapa. Hivi maisha yako hapa na maisha ya mtu aliye Kongo na maisha ya mtu aliye Nyarugusu yanalingana? Miaka yako yote iliyoliwa na nzige Mungu anarudisha. Sema amen. Usikate tamaa, mwana wa Mungu, unapokuwa katika hatari, katika magonjwa, Mungu ni mwema kila wakati. Labda magonjwa ambayo unayapitia ilikuwa kifo ambacho ulistahili, lakini Mungu akaamuru ya kwamba yabaki tu magonjwa, akaondoa mauti. Jina la Bwana libarikiwe. Haijalishi uko katika shida ya aina gani, Mungu anakuona. Na unapotendewa na Mungu mema na makuu, uwe na muda mzuri wa kutengeneza ushuhuda. Uwe na muda mzuri wa kutengeneza shukrani. Kila saa mpendwa, unapowaona marafiki zako, unapoona ndugu zako, watoto wako, wazazi wako, mke wako, mnaishi kwa amani na usalama, sema Bwana, neema yako yatosha. Jina la Bwana libarikiwe. Haijalishi hali yoyote ulionayo, wewe mshukuru Mungu. Wengine wanakata matumaini kisa tu ni mtasa. Labda ungezaa mtoto ungekufa na ujauzito. Hamjawahi kusikia mtu amebeba ujauzito na akafa na ujauzito? Mungu ana kila kusudi ya kukufanya kuwa kama ulivyo. Hajawahi kukosea na hatakosea.
Siku zote Mungu ni mwaminifu na atabaki kuwa mwaminifu. Unachotakiwa ni kumshukuru katika kila jambo. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Mungu anakupenda. Mungu anakujali. Licha ya kupita katika migogoro, licha ya kupita katika shida, licha ya kupita katika ziki ya kila aina, lakini Mungu ni mwaminifu. Kila kilicholiwa na nzige, kila ambacho kimeshambuliwa katika maisha yako, kila kilichoharibika, iwe huduma yako, iwe karama yako, iwe heshima yako, ukiendelea kumtafuta Mungu atarejesha. Jina la Bwana libarikiwe. Mahali pale uliposimama kwa imani, mahali pale ulipomtegemea Mungu, mahali pale ulipomwalika Yesu, bado yuko kazini anafanya kazi. Hajawahi kwenda likizo, hajawahi kusinzia na hatasinzia na hataenda likizo kwa ajili ya uhai wako, kwa ajili ya maisha yako. Anakesha kwa ajili yangu, anakesha kwa ajili yako, anakesha kwa ajili yetu. Mabaya yanayotokea kwetu ni Mungu ameyaruhusu. Andiko linasema ya kwamba mimi ndiye nimetuma hilo jeshi la madumadu, parare, nzige na tunutu ziwashambulie, lakini badala ya kushambuliwa nitarejesha upya kila kitu kilichoharibika. Jina la Bwana libarikiwe. Labda umepoteza mpendwa, labda umefilisika, labda umekosa ajira. Kuna kusudi la Mungu kusababisha hilo litokee kwa sababu ya kitu fulani ambacho kitakuwa chema mbeleni. Jina la Bwana libarikiwe. Mara nyingi tunafika hatua ya kuchukia watu wengine ambao wanatuzunguka kwa ajili ya mabaya yanayotutokea. Isiwe sababu. Tumuone Mungu kuwa ni mwaminifu. Mfalme alimchukia mfanyakazi wake ya kwamba kila siku nasema Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema, kwa nini Mungu wako aruhusu niraruliwe? Na kidole kimoja kikatoweka. Lakini kumbe kile kidole ilikuwa sababu ya mfalme atakapotekwa apate nafasi ya kuwa hai tena. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, maamuzi ya busara, maamuzi mema ni kuwa rafiki wa Mungu kila wakati, kila saa na dakika. Tusitoke kwa Mungu, tumwangalie Mungu, tumtegemee Mungu siku zote za maisha yetu. Tusimame. Kila mmoja mahali alipo, ikiwa kuna shida imekugusa, ikiwa kuna jambo ambalo limeharibika katika maisha yako, ni muda wako wa kutaja kile ambacho kimeharibika na Mungu atende kazi. Wapiga vyombo, tushike vyombo. Nitaomba mtu mmoja atuimbishe kila siku, kila saa, ni mwaminifu Bwana, kila siku, kila saa ni mwaminifu, kila siku, kila saa ni mwaminifu Bwana, kila siku, kila siku, kila saa ni
Mwaminifu Bwana.
Kila siku, Kila siku hiyo.
kila saa, mwaminifu Bwana.
Kila mtu aombee maisha yake. Baba, katika jina la Yesu, kila siku, kila saa, wewe Mungu ni mwaminifu. Ona wana wako wa kike na wa kiume wamesimama mbele ya uso wako, kila mmoja akiwa na shida, kila mmoja akiwa na tatizo ambalo linasumbua maisha yake. Baba, miaka yetu yote ambayo ililiwa na nzige, umeahidi ya kwamba utarudisha. Tazama parare, tazama tunutu, tazama madumadu, tazama nzige, wameshambulia maisha yetu. Ni mapepo wakali ambao wameingilia kati katika maisha yetu, uchumi wetu, watoto wetu, waume zetu, wake zetu, marafiki zetu, biashara vyetu, kazi zetu, huduma zetu. Baba, tunaomba urejeshe upya kila kilichoharibika katika maisha yetu. Wagonjwa waponywe, wenye shida mbalimbali wakafunguliwe. Wewe Mungu ni mwaminifu. Tunakualika Bwana, tunakualika Mfalme, tunakualika Mungu kama uishivyo wewe ni Ebeneza, Mungu asiyeshindwa, Mungu mkamilifu, Mungu mtakatifu, Mungu mtukufu. Majaribu yanayowapiga watu wako ninanyamazisha kimya katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa yakatulia na kunyamaza kimya, kila aina ya balaa, nuksa na mikosi ambayo inashambulia maisha yetu ikanyamaze kimya, ikaachie kwa damu ya Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu aliye hai. Ninatangaza amani juu ya watu wako, ninatangaza baraka, natangaza ushindi, nainua utukufu wa jina lako. Onekana mfalme wa ajabu, jifunue kwetu, rejesha upya maisha yetu, rejesha upya uchumi wetu, rejesha upya uhai wetu, wagonjwa waponywe. Baba, katika jina la Yesu tunakualika, wajawazito wajifungue kwa amani, watasa wapate watoto. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakemea kila hewa mbaya katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru mapepo, ninaamuru mashetani yakome katika jina la Yesu, yaachie maisha yetu, tusivamiwe tena, kwani umetuahidi ya kwamba utarejesha upya, utarejesha upya. Haki zetu tunazihitaji, kile kilichovamiwa na shetani tunakihitaji kirejee kwetu katika jina la Yesu. Bariki huyu mama, bariki huyu baba, bariki huyu mtoto wa kike na wa kiume, bariki watumishi wako, chochea vipawa na karama ndani yetu ili tukuinue siku zote za maisha yetu. Tenda Bwana, tenda katika uwepo, jidhihirishe Bwana, onekana Mungu wetu, onekana mfalme wa ajabu, onekana Masihi, onekana Karmeli, onekana Jehova Nisi, onekana Jehova Shalom, onekana Karmeli, onekana Mungu mtukufu, mtakatifu ni wewe, onekana Bwana. Haleluya! Yesu, uje kwetu, uje mfalme, kila siku.